Walikuwa serikalini, tulikuwa na governors, tuko na MPs, senators, lakini hatukuona usaidizi, si ni kweli? Mahemani tulikwenda kuumia, tukakuwa na Shabil usiku na mchana akitunywesha maji, si ni kweli? Tutampea Shabil kura zetu ama hatumpei? Tutampea au hatumpei? Mattress ambao kwamba hawakuwa na uwezo. Wangapi waliweza kununua maredio subwoofer hawakuwa nazo? Ni wangapi waliweza kumiliki television ambao kwamba hawakuweza? Sabila anaweza ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Anatosha ama hatoshi? Sabila pewe! Sabila pewe! Asanteni sana.
Kwa majina mimi naitwa Sadik. Kwa wale wasionijua, mimi nimetoka upande wa Sala. Tumekuja hapa na mpango mzima mji huu wa Mororo. Tunataka tuchague kiongozi ama hatutaki? Tunataka tuchague kiongozi ama hatutaki? Basi kura zenu ikifika mwezi wa 8 mumupatie Mheshimiwa Shabin. Kama tumekupea miaka 5, hiyo imeisha, sahau. Kweli ama si kweli? Shabin alikuwa na sisi muda huo wote, wakati wa mafuriko na wakati wa ukame. Ni kweli ama si kweli? Ila nawaomba kura yenu mpatie Mheshimiwa Shabin. Lakini salamu kutoka upande ule wa Sala, tumekaa chini tukakubaliana ya kwamba mara hii tunajenga Mheshimiwa Shabin. Kwa hivyo na nyinyi tushikane pamoja tumpatie kura. Asanteni sana.
Hapa naitwa Kamkunji.
Ndio.
Kura tutampa Shabil au tutampa nani?
Shabin.
Hakika mnamjua Shabil?
Ndio. Ndio.
Kila siku mnamuona Shabil. Leo anakuja hapa Kamkunji kuonyesha kama anataka kura yenu. Kwa hivyo lazima mpe kura yenu kwa Shabil. Muko tayari? Shabil tosha au tosha? Tosha au si tosha? Asanteni sana, karibuni.
Sawa, wacha.
Shida tulipitia sana sisi wananchi wa Sala Ward. Na ile jambo yenye imefanya sisi tuteseke kwa hiyo miaka yote ni ujinga na ambayo tumekataa kuacha, ujinga ya ukabila, kuchagua mtu ya kwamba eti yeye ni kabila yako, ndio imetufanya sisi tukue katika watu ambayo wako kwenye giza na ambayo hawatatoka milele. Watu wa Mororo na watu wa Sala tusipoamua saa hii, hakuna siku ingine ambayo tutaamua. Tukiwa katika mafuriko, maji yanatubeba, tunateseka. Shabin ndio Mungu alimleta wakati na ambayo ilikuwa inafaa, akatusaidia sisi wote tukatoka katika ile shida yenye tulikuwa nayo. Shabin ni mtu alisaidia jamii yote, sio jamii moja ya Wasomali. Alisaidia jamii ya wafugaji na akasaidia jamii ya wakulima ambayo wote walikuwa na matatizo na shida ambayo ilikuwa ni moja. Nataka mupeleke salamu kwa wale wenye waliamuka leo asubuhi. Mufikishe salamu kwa wale wenye wamezinduka saa 6 asubuhi, ya kwamba kama walikuwa wanadhani wanasala ni wapumbavu, kama walikuwa wanadhani wanasala ni wajinga, waambieni tuliwerevuka, wakijipanga kulala ma State House na makwao nyumbani, ndio sisi pia tumeamuka na tukakuwa na akili. Tulichagua jamii ya Orma, tukachagua jamii ya Wardei, tukachagua jamii ya Wailwana, tukachagua jamii ya Pokomo. Tukiteseka wote walikuwa. Kesho watakuja wengine wakwambia ati Shabin ni mkazi wa mahali ingine, ati Shabin sio mtu wa Tana River. Mwaulize tu swali moja, nyinyi mlikuwa viongozi wetu ndio, tukiwa kwa shida hamukutusaidia. Wakati mtu ametoka mahali tofauti akakuja kutusaidia, nyinyi mulikuwa wapi? Hiyo salamu mwafikishe. Na nataka niwaambie ya kwamba hii msafara imebeba kila kabila. Hakuna kabila yenye imeachwa nje. Usidanganywe ati Wardei yuko nje ya hii safina ama hii meli, ati Mwilwana yuko nje ya hapa. Kila kabila yenye iko Tana River Kila kabila yenye iko Kenya iko katika hii meli ya Shabin ambayo itaokoa na itatoa watu wa Sala katika giza na mafuriko ya ujinga yenye tuko nayo kila mara kwa mara. Kwa hiyo ile kitu mimi nawaambia, tusichague kiongozi kwa lengo la kabila. Aliyekuwa Mwardei hajasaidia Wardei, aliyekuwa Muorma hajasaidia Orma, aliyekuwa Mpokomo hajasaidia Mpokomo, aliyekuwa Mwiluana hajasaidia Mwiluana. Lakini mtu mmoja ambaye kabila yake eti wengine wanatutishia eti yeye si kabila ya Tana River, amekuja akaokoa ile kabila 45 yenye iko Kenya, akaweka katika meli moja na akawabeba bila ubaguzi wowote. Ile kiwango yenye Mororo ilipata ndo kiwango Bulo Baraka alipata, ndo kiwango Maramtu walipata, ndo kiwango Sala walipata. Watu wote walipewa mgao kisawasawa bila ukabila. Kama yeye si mtu wa Tana River, kama yeye munaona kiti anapeleka mahali ingine, mbona ile shilingi 4,700 hajapeleka kwao akawaletea nyinyi? Mjiulize hiyo swali. Kwa hivyo ukweli ni kwamba waliolala waamuke, lakini wakikuja waambieni, jamani, kilichobaki ni kubahatisha, lakini mubahatishe. Lakini kura yetu ni kwa Shabin Mahmud Mbarouk. Tuseme Wiper mara moja. Sema Wiper. Sema Wiper. Sema Wiper. Shabin, Shabin, Shabin. Asanteni.
Kura yetu. Wakati maji ilituchukua tulienda Maemani, hakuna mtu yoyote tumeona tuliwahi patia kura. Tulipiga na maji ya L. Tulipiga futari na maji ya L. Tukienda mara ya pili kushota, watu wameweka watoto wakaharia. Saa 12 Shabila kafunga dramu yake. Tumefunga Ramadhani tukamaliza. Hiyo tunashukuru. Patieni kura, msiangalie ukabila.
Ambaye iko na sheria zake kutoka OCPD, OCS na ACC. Si kitu ambaye nimejitungia. Usidanganywe. Usijaribu kufuruga mkutano wenyewe. Tunasema una haki ya kukataa kura yako, una haki ya kupeana, hauna haki ya kufuruga mwingine. Tukae na amani, amani ni yetu, ni muhimu sana tuwe na amani, tafadhali sana. Kama wewe ni kampeni ya mtu, una haki. Kama wewe unataka kumpa kura yako, uko na haki. Lakini huna haki, hauna haki ya kusumbua mwenzie kwa sababu anajitafutia haki yake. Sawa sawa. Nawatulia, nawaambia vijana watulie, ndugu zanguni, tuwe na amani, ni muhimu, itatutosha sisi wote. Sawa sawa. Tunasema kiongozi si nguvu. Kiongozi atakayepeana ni Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu ameandika labda mwingine ampe, kwa nini unikosee? Ama Mungu amenipatia mimi, kwa nini unikosee? Kesho tunahitajiana bwana. Kwa hivyo asanteni sana, nimefurahi watu wa Kamkunji, Tosha, watu ya Mororo kwa jumla. Kwa hivyo kitu moja naomba, nasema kina mama, wazee, vijana, Mororo shida yake sielezwi, mimi najua sawa sawa. Wakati uko sahihi ni century ambayo watu wanatumia maji safi kutoka mtoni. Maji inawekwa kwa tank kutoka mtoni, inapambiwa. Kijiji kama hii, mto inapita hii mti, wewe unakunywa maji ya shallow well mpaka sahihi. Kwa nini? Kwa nini tusipate mifereji kwetu, tusipate maji safi? Haya, najua Mororo saa zingine usiku kutembea ni shida, hata simu unanyang'anywa. Tuko nchi gani jamani? Kenya bwana, iko amani, uko na haki ya kutembea wakati unataka, sio? Haya, amani imeenda wapi? Tuulize. Haya, tuulize kina mama. Wengi wanaweza kufanya kazi, lakini shida ni mama anahangaika na mtoto yake, mvua ikija amehama, nyumba imeharibika, mzee na mama wanang'ang'ana. Serikali wako wapi? Tulichagua wako wapi? Ndo tunasema ukichagua kabila umechagua njaa. Sawa sawa. Tunasema tujaribu. Mimi mzaliwa Sala, atakayesema vingine ni yake. Mimi si mtusi kiongozi mwingine, siongee juu ya mwingine, yangu yenyewe inanitosha, sio? Mimi nasema kila kiongozi ni mzuri, lakini tofauti ni bidii ya mtu. Kila mtu amezaliwa na mama na baba, tofauti ni nini? Bidii. Sawa sawa. Kwa hivyo serikali nataka wasikie kwamba serikali si ya mtu mmoja. Kwanza naongea juu ya serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya nauliza, Mororo hawana haki ya kupata maji safi? Hawana haki ya kupata security? Vijana wako wengi hawana kazi hapa, najua ajira ni shida. Hapa jirani yetu Garissa, vijana wako na kazi, MCAs wanawekwa kwa meza, MP wanaitwa wanawekwa kwa meza, wanatatizwa, lakini sisi tunachagua amepotea, tunaongoja miaka 5 tena. Mimi niko tayari niwekwe kwa meza miaka 5, tujaribu, muniweke kwa meza. Asante, asante DJ. Nasema kilichoandikiwa na Mungu mtu hawezi kukatazia. Sawa sawa. Mororo tumepitia shida mingi. Hata shule kuna mara ilikuwa inataka kuhamishwa. Tunajua hiyo. Ilisemekana hii Mororo nzima ihamishwe ipelekwe juu kwa lami huko. Nani atawajengea nyumba? Shule watu wanapelekwa huko juu. Nani ataleta shule ingine? Serikali wanajua kusema lakini kutenda hakuna. Nauliza serikali tena, tukipata serikali kwanza, mimi niko serikali ya Azimio sahi. Kuna UDA na Azimio, sio? Siku yote tulikuwa tunachagua saa zingine watu ya upinzani ama wengine, sio serikali. Sasa tuko serikali ya Azimio, inaitwa chama inaitwa Wiper. Emeni semeni Wiper. Wiper. Hiyo inaitwa kazi kazi bila uwizi. Hebu semeni kazi kazi bila uwizi. Hiyo ndio moto yetu. Mimi nasema kuna wakati nimesimama na wenzangu wa ndugu zangu wanyonge ambaye walisukumwa na mfuriko, sio? Si uwezo yangu, ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio? Basi hivyo kuna watu, mtu anakuja kusimama hapa anasema, najua Shabini pesa si yake, kweli si yangu, lakini ile serikali tumekutuma yuko wapi?
Ule mtu anaweza kuleta wafadhili wengine, tunakaribisha pia alete, lakini usiongee juu ya wale watu ambao wanafanya bidii wasaidie wenzao. Pesa isemekane, oh, unajua anasaidia, anafanya campaign. Sawa, mimi nafanya campaign, lakini leta yako ufanye naye campaign pia. Haya, asante. Asante. Nasema, halo, nasema kwanza kuna kitu inaitwa good governance ambaye Mungu akitujalia. Mahali ambaye tumefanyia huko Somalia, tumefanya Ethiopia, tumefanya ndani ya Kenya kwingine, tunataka kuleta Sala Ward mabadiliko, kitu inaitwa governance. Governance inamaanisha kijana apate kazi, hata msichana apate kazi. Vijana wengi ni makanga, vijana wengi wanaosha magari hapa, wengine wasomi wako nyumbani. Wapi serikali tumechagua jamani? Mimi nakumbuka karibu vijana 20 wamefanya kazi na sisi, na hiyo ni kitu ambaye wenyewe wanajua wako hapa, karibu vijana 20 tumepatia ile kibarua, ile kazi tunaweza, na tunajua wanaweza kufanya kazi wakipewa nafasi. Kwa hivyo kwa nini wasipate nafasi katika Tana River government ambaye tumechagua kura yetu? Ama mnachagua MCA peke yake? Hakuna governor, hakuna MP hapa, hakuna women rep, wako wote. Kwa hivyo hiyo kiti si ya mtu, si ya mtu, ni ya Wakenya. Wacha niwaambie ukweli, kiti ni ya Wakenya. Kwa hivyo kila mtu ana haki ya kujitafutia. Mfano, ukaenda Nyali, Muhammad Ali hata si mzaliwa huko, lakini enda angalia ile mazuri alileta. Ukaenda Suna, muona kijana Msomali, lakini huko Jaluo wanamchagua. Kwa hivyo kitu ya kuuliza ni, ukichagua kabila umechagua njaa. Hiyo ndio muhimu jue. Kitu moja muhimu tujue ya kwamba ule mtu unamchagua si bora tu kiongozi, lakini tunataka kiongozi bora. Sawa? Kiongozi bora. Hata huwezi lala usiku. Mfano, unaona mtu wazimu na amefungwa ndani ya nyumba, ndani ya Maroro hii, hatoki nje, iko Maroro. Iko mlemavu, hana namna ya kufanya, angeona hapa nje watu, lakini anaongoja tu ile wheelchair peke yake, anashindwa kupata. Iko mlemavu, mtoto, mama anashindwa kumbeba, amekuwa kiasi, anaongoja tu asaidiwe na wheelchair, kitu kidogo sana. Mama anaogopa kuleta nje kwa sababu hawezi mbebeba, iko ndani ya Maroro hii. Tafadhali sana, wakati umepitwa na kusema nipewe tu kwa sababu nitaleta mabadiliko. Hapana, tunataka miaka 5 upewe, usipoleta mabadiliko unakaa nje. Wiper, Wiper, kazi kazi bila wizi, sio? Wiper bila wizi. Kwa hivyo mimi nasema tena, kitu ya kwanza, kina mama, kina mama, kina mama mupo? Mimi nasema walemavu haki yao nitaweka juu ya meza inshallah taala. Wanyonge haki yao nitaweka juu ya meza. Hapa Mungu akitujalia inshallah taala, mambo mengi, mabadiliko ya kwanza tunasema maji ni maisha. Tunataka hii mto tufaidike naye maji yake. Imagine wakati mama alikuwa anasema kuna shallow well, maji yake yameinuka kama choo. Maroro saa zingine ukifanya hivi shallow well asubuhi uamkie yatoa harufu, choo na maji yamechanganyika. Kwa nini? Kwa nini ndugu zanguni? Kwa nini hizi vitu ambayo tunatumia isiwe safi? Mbona tusipate maji safi? Mbona tusipate choo na mwingine? Kuna kitu inaitwa ukichaguliwa unarudi kwa wananchi, unauliza tufanye namna gani hii shida. Wenyewe wako na shida namna kutatua, lakini wanashindwa mtu wa kumuuliza.
Kwa hivyo hii inaitwa good governance. Tutakuwa pamoja, tutaulizana maji number 1, masomo number 2, walemavu number 3, kina mama mboga. Na pia tunataka huyo kijana asiteseke kama mama ameteseka. Wana jamani, tunataka kijana aende mbele apate kazi, mama apate nafuu, sio? Kwa hivyo vijana haimaanishi msichana ama kijana. Vijana kwa Kiswahili ni lugha, nasema ni wote vijana. Wasomi, Mungu akitujalia wajitayarishe. Wasiosoma tuwafanyaje? Moja ambaye hata amewacha class 8, moja amemaliza maybe class 7, wengine masomo yuko chini. Tunapeleka mahali inaitwa hii kazi ya mkono mtu anaweza kufanya. Hii technical work ni kazi ambayo ni free, ni kitu mtu anaweza soma, mama anaweza kujisaidia, asome cherehani, apewe cherehani. Mama afanye kazi nyingine, apate mboga, ajifanyie kazi yake. Hiyo ni jukumu la serikali, ndugu zanguni. Hakuna haja tuangalie chini tukiongojea tu ati kabila fulani, kabila yangu, fulani, kabila yangu. Imepitwa na wakati, tafadhali sana. Mororo tunataka pia tuzibe hiyo mto ambaye kila wakati inafuruga hapa. Ni kazi rahisi sana. Kwa nini tuhame kila wakati? Kwa nini tuhame? Tuulize jamani. Tunasema insha Allah Mungu akituwezesha tukipita hiyo wakati na tufike na Mungu atujalie, mniulize mimi, nikiuliza kura ingine kabla sijaziba hii mto, sitaki kura hapa. Nataka Sala Ward iwe mfano wa Tana River ama Kenya nzima inshallah taala. Kwa hivyo kwa sababu ya wakati, asanteni sana, nimeshukuru vile mmetokea. Naomba kura yenu, naomba kura yenu, naomba kura yenu. Inua mkono kama utanipa kura tafadhali sana. Asante sana, asante sana, asante sana.